Mwanaharakati wa haki za binadamu na utawala bora Ali Makame Issa amesema kampuni za vileo zinazojihusisha na biashara za magendo zinapaswa kufutwa ili kulinda upotevu wa mapato ya serikali visiwani Zanzibar. Amesema fedha nyingi za serikali ambazo zingetumika kuleta maendeleo kwa wananchi zinapotea kutokana na baadhi ya kampuni kujihusisha na biashara ya magendo. Wito huu ameutoa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa jumuiya ya watu wasioona Zanzibar ZANAB. Amesema kampuni nyingi zinajihusisha na biashara ya magendo kama hapa anavyoeleza.
Ya bodi iliyopita kwamba ilikuwa inakwenda kinyume na sheria, kwa sababu sheria ya vileo ya mwaka 2020 iliyopitishwa kwenye Baraza la Wawakilishi ilizungumzia wazi kwamba namna ya kudhibiti biashara hii ya vileo na serikali iweze kupata kodi nzuri tu yapitishwe makampuni matatu. Twashukuru kwamba baada ya kuona kwamba makampuni ambayo kuwa yanafanya kazi ile ni zaidi ya 8 kinyume na sheria. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais akalisikia hilo, na kwa sababu na yeye ni mtetezi wa sheria akavunja bodi ya vileo, akateua mpya, na matokeo yake tenda ikawa zinaenda kwa utaratibu ambao kwa unatakiwa. Lakini kuna mambo ambayo kwa yamejitokeza yanasikitisha sana, na kwa sababu sisi ni miongoni mwa watu ambao kwa siku zote tutakapoona zuri tutamsifu mheshimiwa, tutakapoona watu wanafanya mabaya tutamwambia mheshimiwa, ili kutimiza ile dhana yake sema na rais. Kwa hivyo kupitia kwenu waheshimiwa waandishi, tunatumia fursa hii kusema na rais kuhusu ukiukwaji kidogo wa sheria hii ya bodi ya vileo, kwa sababu makampuni yaliyopitishwa ni makampuni matatu, lakini kumetokea baadhi ya makampuni yanaanza kufanya ulanguzi wa hii biashara ya vileo kinyume na utaratibu, kwa sababu makampuni mengine hayo hayakuruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo kama kuna haja ya kubadilisha sheria, sisi tungesema kwamba bodi na baraza la wawakilishi, kamati inayohusika wapeleke kwenye baraza. Lakini la, ikiwa sheria ni hii hii, sote ni wadau wa kuilinda sheria, hata kama ni ya vileo, kwa sababu mimi silewi, lakini kwa sababu nimeamua kutetea sheria, sheria ya aina yoyote ambayo kwa itakuwa imepitishwa ndani ya baraza la wawakilishi, ni wajibu wetu kuitetea kwa ajili ya kulinda mapato ya serikali.
Amesema kwa mujibu wa sheria, kampuni zilizopewa vibali vya kuingiza pombe visiwani Zanzibar baada ya kushinda sifa ya masharti ya zabuni ni kampuni tatu na ndizo ambazo zilizoruhusiwa kisheria kuingiza vileo visiwani Zanzibar.
Ni kinyume na utaratibu, na ni kinyume na utaratibu kwa sababu serikali inakosa mapato. Na kwa nini tuizungumzie hii kampuni? Jamani, sote ni wadau wa kuisaidia serikali yetu kukusanya mapato, kwa sababu bila kuwa na mapato mazuri hatuwezi, hizi huduma ambazo kwa anazungumza Mheshimiwa Rais haziwezi kupatikana. Na ikiwa kuna wakwepa kodi tunawajua, ni wajibu wetu tuweze kuielezea serikali kupitia vyombo vyake vinavyokusanya kodi, ikiweko TRA na ZRB, wafuatilie haya ambayo kuwa tunayasema. Watu wa ZAECA wamefuatilia jambo hili na sasa hivi wanafanya uchunguzi. Tunawashukuru sana mkurugenzi wa ZAECA kwamba lolote analoambiwa huwa analifanyia kazi. Kwa hiyo kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, ni wajibu wetu sisi kusaidiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinafuatwa, sio kwa watu wa vileo tu, hata sehemu nyingine tutakapoona kwamba sheria inavunjwa, ni wajibu wetu kukutana kama hivi tukaelezana, ili sema hii na rais iko kwa njia nyingi tu, kuna kwa simu, kuna kwa mheshimiwa atasikia na ataona na sisi jitihada tunayoifanya ili kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo kuwa amejiwekea, maneno ambayo kuwa amewaambia wananchi, Ilani yake ya Chama cha Mapinduzi namna itakavyotekelezeka, kwa sababu ikiwa hakuna makusanyo ya kodi inayostahiki, ina maana hata hiyo ilani ya uchaguzi aliyokabidhiwa atashindwa kuitekeleza.